Chama cha Mapinduzi CCM mkoa wa Dar es Salaam kimetangaza madiwani wapya walioteuliwa baada ya kupitishwa katika mchujo na halmashauri kuu ya CCM ya mkoa wa Dar es Salaam, ambapo jumla ya madiwani 102 wameteuliwa ambao watakwenda kuipeperusha bendera ya CCM katika uchaguzi mkuu Oktoba mwaka huu.
Mwananyamala ameteuliwa Songoro Hamisi Mnyonge. Mikocheni ameteuliwa Rehema Ayubu Mandingo. Kata ya Mzimuni ameteuliwa Engineer Manfred Crispin Lioto.
Katibu mwenezi wa CCM mkoa wa Dar es Salaam Ali Bananga amesema uteuzi huo umezingatia sheria, kanuni na taratibu za chama hicho bila upendeleo, ambapo katika kata nyingi sura mpya za wagombea wapya zimeibuka.
Wagombea walioshinda ni marufuku kwenda kuwatambia wale ambao hawajateuliwa. Wao wamepewa dhamana ya kupeperusha bendera ya CCM, wawaheshimu walioshindana nao kwamba ni washindani halali na halisi, na washirikishe katika kampeni zao, na kama itawezekana wawe ndio wasaidizi wao katika kampeni, kwa maana mameneja wa kampeni, ili kuonyesha umoja wetu ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hatutaruhusu utengano hata mara moja, na chama chetu kina mapana yake. Yoyote atakayeendeleza makundi baada ya uteuzi huu atakuwa amejitafutia matatizo ya uhai wake ndani ya Chama cha Mapinduzi. Hili tunaliweka waziwazi.
Bananga pia amewataka madiwani hao wateule kuhakikisha wanashiriki kikamilifu katika uchaguzi pamoja na kuvunja makundi yaliyojitokeza wakati wa mchakato wa kura za maoni ili kukipatia ushindi Chama cha Mapinduzi.
Wagombea wote na viongozi wote wa CCM wakavunje makundi ya kura za maoni ambayo yalikuwa ni makundi halali kwa mujibu wa mambo ya uchaguzi, lakini sasa wakavunje makundi yale. Tunasaka ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Kampeni zetu zitakuwa kampeni za nguvu sana, sio nguvu kwa maana ya mabavu, lakini zitakuwa zina mbwembwe nyingi na heka heka nyingi, kwa sababu kuna mambo mengi yamefanyika katika serikali hii ya awamu ya sita.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Serikali.